Wananchi mkoani Kigoma wameshiriki kuanzisha ujenzi wa vituo vya afya na madarasa kwa kushirikiana na serikali kwa maeneo ambayo huduma hizo zilikuwa hazipatikani.
Sisi kama watendaji tuliwahamasisha wananchi kujitolea ile 20% ile tunao, mradi ukiletwa wananchi lazima wajitolee. Wengine walikuwa wanasomba mawe, kufanya kazi ndogo ndogo, kuchota maji ili kuweza kusapoti kazi ya mama. Kwa kweli tuliwahamasisha wananchi kupitia mikutano ya vijiji, vikao pamoja na matangazo mbalimbali, lakini waliweza kusaidia kufanya mambo yote hayo kwa sababu walikuwa na matatizo mengi, mwitikio ulikuwa mkubwa kwa sababu walikuwa wanapata shida sana. Mtu akiandikiwa kwenda hospitali ya wilaya au akiandikiwa magonjwa yake akiwa ni makubwa zaidi, alikuwa anaenda hospitali za mbali kama Bugando huko. Sasa hivi naona baada ya ujio wa hiyo hospitali, kwa kweli wananchi wamefaidika sana na ujio wa hiyo hospitali, kwa sababu huduma zote sasa hivi wanazipata hapa, kutoka huduma za x-ray, matibabu hata makubwa, hata madawa pia tunamshukuru mama yapo.
Wananchi wameshiriki kwa hiari kwa kuanzisha ujenzi kwa 20% ikiwa ni kuchangia kusomba mawe na tofali, aidha kutumika kama vibarua wa mafundi. Hii imeifanya serikali kutambua jitihada hizo na kuwaletea miradi mingine zaidi ya maendeleo.
Kwa majina naitwa Josephina Kalaukaza, ni mkazi wa Makere Nyangwa. Na pia sisi wakazi wa Makere tunashukuru kwa mradi ulioanzishwa hapa Makere, maana watoto wetu wataweza kusoma bila shida kama miaka mingine ilivyokuwa wanarundikana, na ninafikiri kwamba ufaulu wa watoto utakuwa mzuri zaidi. Tunaishukuru sana serikali yetu.
Kwa jina naitwa Raheli Filimoni, mkazi wa kijiji cha Makere. Tunamshukuru sana Rais Samia kwa kuweza kutujengea madarasa haya ya wanafunzi. Watoto walikuwa hawajulikani kipindi wapo shuleni kwa sababu ya wingi wa wanafunzi. Sasa hivi tunashukuru sana kwa kutuwezesha kutuongezea madarasa. Kwa hiyo tunachokielewa kwa ukaribu zaidi watoto watasoma bila shida.
Kwa upande wa serikali wilayani Kakonko imepokea zaidi ya shilingi bilioni 35 ili kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya afya, elimu na miundombinu. Michael Farai ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Kakonko na hapa anaeleza zaidi.
Naitwa Michael Farai, ni kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Kakonko. Halmashauri imeweza kufungua hospitali ya wilaya na kuondoa changamoto ya wananchi kufuata huduma za afya, jambo ambalo lilikuwa linawasababishia wananchi gharama kubwa, lakini pia na usumbufu mkubwa wakati wa kupata matibabu. Lakini pia tumeweza kujenga vituo viwili vya afya katika kata ya Mgunzu na kata ya Gwarama, hivyo kuongeza kuwasogezea wananchi maeneo ya matibabu. Lakini pia tumefanikiwa kujenga zahanati 7 katika vijiji vya Kiomoka, Njomlole, Luhuru, Churazo, Chilambo, Rusenga, lakini na Ilabilo pia tumeweza kujenga hizo zahanati 7 ambazo sasa kimsingi vijiji hivyo havikuwa na zahanati. Kwa hiyo sasa hivi wananchi wanapata huduma kwa urahisi katika maeneo yao ya karibu, kwa maana ya pale pale kijijini. Lakini halmashauri pia imefanikiwa kujenga majengo 4 kwa ajili ya wajawazito, yani maternity blocks katika zahanati ya Nyamtukuza, Gwarama na Rumashi na Bukililo, na hivyo kuboresha mazingira kwa kina mama wajawazito kujifungua na kupunguza vifo vya wamama wajawazito. Lakini halmashauri pia imefanikiwa kujenga nyumba moja ambayo ni 3 in 1 katika hospitali ya halmashauri, lakini pia imeweza kujenga nyumba 3 katika zahanati za Churazo, Chilambo na Ilabilo, ambapo sasa kwa sasa hivi familia tisa zinaishi, hivyo imeweza kupunguza changamoto ya makazi kwa watumishi wa idara ya afya. Lakini katika fedha zile ambazo nilizitaja bilioni 9 ambazo tumezipokea kwenye idara ya afya, bilioni 1.1 imetumika kwa ajili ya kununua vifaa tiba na katika wilaya, hospitali ya wilaya na vituo vya afya pia na zahanati. Lakini pia halmashauri imefanikiwa kujenga miundombinu mbalimbali ya vyoo na kukarabati miundombinu mbalimbali katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Katika sekta ya elimu, halmashauri imeweza kupokea fedha nyingi, jumla ya shilingi bilioni 13.9 kwa ajili ya kuimarisha sekta hiyo. Lakini katika shughuli fedha hizo, shughuli mbalimbali zimeweza kutekelezwa ambapo shule 6 mpya za sekondari zimeweza kujengwa. Lakini pia tumeweza kujenga nyumba 13 ambapo nyumba 5 ziko katika shule za sekondari, lakini na nyumba 3 ziko katika shule za msingi. Kwa hiyo tumeweza kuwarahisishia watumishi wetu kuweza kupata makazi bora, lakini pia na kuwa na utulivu wakati wa utendaji wao wa kazi. Katika shule ya watoto wenye mahitaji maalum tumeweza kuwajengea bweni pale, bweni ambalo bweni lenyewe liko salama kabisa, ambalo limejengewa na wigo, yani kwa maana ya fence nzuri kabisa. Kwa hiyo watoto wetu wako salama na wanapata elimu vizuri kabisa pale katika shule ya watoto wenye mahitaji maalum ambayo iko hapo mjini hapa inaitwa Itumbiko. Madarasa 95 yameweza kujengwa, ofisi 18, lakini pia na ukamilishaji wa vyumba 12 vya maabara katika sekondari zetu, lakini pia na madarasa 61 yamekarabatiwa katika shule za msingi na sekondari. Katika miaka hii mitatu kwenye sekta ya kilimo na mifugo, pia na kwenye tumeweza kupokea fedha za kutosha kabisa ambayo milioni 723.3 kwa ajili ya kuimarisha uzalishaji katika sekta ya kilimo na mifugo. Miradi iliyotekelezwa pia imehusisha ujenzi wa maghala matatu ya kuhifadhia mazao na kwa gharama shilingi milioni 312.
Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu imetekeleza miradi ya maendeleo yenye zaidi ya shilingi bilioni 11 ambazo zimetumika katika kuanzisha na kukamilisha miradi mbalimbali.
Senistatus Hussein Mashimba ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kasulu DC mkoa wa Kigoma. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa sana wilaya ya Kasulu. Kwa miaka takriban mitatu sasa na nusu inayoendelea, imetekeleza bajeti ya zaidi ya bilioni 11 katika halmashauri tu yetu ya Kasulu mkoa wa Kigoma. Na mambo haya yametekelezwa kwenye sehemu mbalimbali, hususan kwenye vituo vya afya. Vimejengwa vituo vya afya vitatu, lakini pia tumejenga shule za sekondari za kata takriban 4, lakini pia tumejenga maghala makubwa kama umeyaona pale, maghala ya kilimo makubwa kabisa ya kuhifadhi na kuprocess chakula kwenye maeneo yetu, hususan ukiamini kwamba huku kwetu kwa kweli swala la kilimo ni swala nyeti sana, limeshika uchumi wa maeneo yetu. Lakini zaidi Mheshimiwa Rais ametengeneza mabarabara, umeyaona lami sasa Kasulu ipo karibia maeneo yote, na huduma ya maji sasa imeshafika zaidi ya 52%. Kwa kweli ni jambo la kufarijika, na sio maji tu yanatoka ya uhakika, maji yanatoka kwa kasi vizuri kabisa.
Utekelezaji wa miradi hiyo umeweza kuondoa changamoto za ukosefu wa huduma za kijamii, hivyo kuwawezesha kuepukana na adha hizo. Je, nini vipaumbele vya wananchi wanavyohitaji serikali wafanyie?
Tuna changamoto nyingine, walimu tunao wachache, wanafunzi tunao wengi. Tena kwa ujumla hata nyumba za walimu hatuna. Kwa hilo tulikuwa tunaomba mtusaidie kama serikali.
Vitanda vizuri ni kawaida, lakini sio vitanda. Kwani utalala bila kutibiwa? Tunafuata huduma. Si lengo letu ni kufanya nini? Huduma. Kama ni kitanda nyumbani unalala kwenye godoro na kitanda, si ni hivyo? Lakini tunachofuata ni huduma, maana unahudumiwa muda mwafaka. Kama ni saa 1 ni ile ile umeshahudumiwa. Kama ni saa 8 ni ile ile umeshahudumiwa. Ukifika unapokelewa vizuri, hakuna buguza tena, wanakulaki kama bibi harusi. Kwa hiyo mimi ninachoomba huyu mamangu Samia aendeleze huduma, aboreshe huduma.
Ni nini mkakati wa serikali katika kutatua kero hizo?
Niseme malengo sasa ya halmashauri yetu ya kwanza ni kukuza mapato yetu kwa kiasi cha 100% kwa miaka miwili inayofuata, ambapo tumeshaanza mikakati mikubwa ya kuhakikisha tunafanya biashara ya carbon credit, lakini pia zaidi tunaenda kuhakikisha tunapanga na kupima maeneo yetu ili kuhakikisha tunapata maeneo ya uwekezaji, kwa sababu tunaamini ukiwekeza utapata manufaa makubwa, tutapata ajira kwa vijana, kwa wakina mama, Na watu mbalimbali, na kupitia pale tutaongeza vyanzo na namna ya kukuza uchumi wetu. Lakini zaidi, kama serikali ya Kasulu inaenda kufocus kuhakikisha pia inahakikisha inalinda afya za wananchi wetu. Tumeshaanza programu ya kliniki tembezi, tulianza wiki iliyopita na takribani wananchi 2600 walitibiwa kwenye awamu ya kwanza, na zoezi lile litaendelea. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa Lalji ambao Foundation ambao walitusaidia sana kwenye hiyo kliniki, na tunakwenda kuanzisha program kubwa sasa ya lishe kwa future generation yetu ya Kasulu. Kuna kitu tunaenda kukilaunch hivi karibuni, bado tuko kwenye hatua za awali, kitaitwa Kasulu Development Hub. Katika hile tutakuwa ni SPV yetu ya wilaya yetu kuhakikisha tunakuza maslahi mapana ya wilaya hususan kwenye vitega uchumi, afya kwa watoto wetu mashuleni, lishe zetu kwa wazazi wetu. Kwa kweli lengo kubwa ni hilo, kuhakikisha tunaitengeneza Kasulu ya leo na Kasulu ya kesho.
Usisahau kutembelea chaneli yetu ya The Profile TV. Usisahau kucomment na kulike na kusubscribe. Mimi ni Rose Mweko, Kigoma.